Una nini kwani mbona nashindwa kuelewa?
Hamna kitu. Mambo ya kawaida tu.
Kama kawaida muda mwingi nakuona upo tu kinyonge.
Hamna mume wangu, mambo ya kazini tu.
Kazini kumekuwaje?
Na vitu vidogo vidogo tu vinatokea.
Kama
Mambo ya kawaida tu.
unaposema vya kawaida unakuwa unanivuruga ujue. Sawa, mimi mtu mzima, kama mtu mzima kuna vitu vinavyostahili kuambiwa na vitu vipo ambavyo havistahili kuambiwa. Hebu niambie nini kimekukuta?
Achana nayo, ni mambo ya kawaida tu.
Mambo ya kawaida yapi labda ambayo mimi sipaswi kujua kama mumeo?
Usijali.
Laiti ingekuwa vya kazini, hii hali ungekuwa nayo kazini, lakini hapa upo nyumbani. Kwa kama upo nyumbani napaswa nijue vitu gani vinavyokusibu.
Ni mambo madogo tu.
Ndio napaswa nijue kama mumeo. Okay, sawa. Ngoja mimi niwahi kazini basi. Ila kumbuka leo sitofanya kazi kwa raha. Na nitawahi kwa ajili yako, ila nihakikishie kitu kimoja. Naporudi nikute una furaha, sawa? Sipendi nikuone upo katika huzuni kiasi hicho. Baadaye. Aha, vipi?
Safi.
Kwema kabisa. Naona umerudia hali yako, sio?
Hamna mume wangu.
Tena ile kauli futa kabisa. Usiniambie hamna wakati mimi naona hali inaendelea ile ile.
Hapana mume wangu.
Naomba nijue ni nani anayepaswa kujua mambo yako.
Mume wangu, nimeshakwambia ni mambo madogo tu ya kazini.
Juzi tu tumetoka kuliweka sawa hili jambo. Alafu leo narudi na kukuta katika hali hii. Hivi unanichukulia mimi mtoto, sio? Nini? Alafu usiniongelee mdomo nao. Unanichukuliaje labda mimi?
Mume wangu.
Sasa kama mume wako na maana ninachokifanya kwa nini hutaki kukitimiza? Niongee Kiswahili gani ili unielewe? Wewe niweke wazi kama nimekukosea nijue na kuomba msamaha, lakini sielewi nimekukosea, sielewi nimekufanya nini, muda wote umekuwa umenuna tu. Sasa naona la gani ya mapenzi juu yako?
Mume wangu, nimekwambia hamna tatizo.
Usiniambie, umeona ndio upumbavu wako? Utaniambiaje hamna tatizo wakati mimi naona uko tofauti?
Mambo ya kazini madogo madogo tu.
Mambo ya kazini madogo madogo yapi? Kwa nini unashindwa kuniambia? Kazini huko kuna nini unachoshindwa kuniambia mimi? Wewe kama umefukuzwa kazi sema nimefukuzwa kazi mume wangu, nijue nafanya nini. Pale kunikalia kimya tu humu ndani ya Halo. Utakuja kushindwana ujue. Hebu niambie nini kimekukuta?
Mambo ya kawaida, mbona unielewi?
Sasa hivi tusifike mbali. Naomba uchague vitu viwili kati ya hiki kimoja hapo lazima kiwepo. Nataka nikuone umebadilika. Au nahitaji nijue nini kinachokusumbua. La sivyo tutaona wabaya humu ndani.
Sawa.
Wewe itikia tu sawa.
Nenda chumbani, nikitoka hakikisha umeshatoa jibu.
Halo. Shem. Mimi nimekwambia niko hapa nakusubiria hapa, alafu Shem naomba ufanye haraka. Nipo hapa kwenye hichi kidaraja cha kushukia nyumbani. Aya, poa basi wai. Aya, sawa. Niambie.
Poa.
Za siku.
Safi tu.
Kwema huko?
Kwema, nimekuchelewesha?
Kawaida tu lakini ndio hivyo.
Ah, vipi lakini?
Shwari. Kwema huko.
Ah, kwema kiasi shemeji yangu.
Kwa nini kiasi?
Kifupi shemeji. Rafiki yako mimi simuelewi kabisa.
Kwa nini?
Ah! Yaani nimeona leo nikutafute shemeji yangu uniambie ukweli, labda kuna jambo unalijua kuhusu yeye. Kwa sababu ninavyoongea na wewe hivi. Hapa mimi nimetoka nyumbani. Yaani nimemwacha mtu fulani mwenye mawazo na huzuni. Hata anachokiwaza sikijui kabisa yani kwenye akili yangu. Kuna wiki karibia ya pili yani kila nikiamka namuuliza mwenzangu mbona upo katika hii hali vipi? Jibu lake tu kazini. Najaribu kupiga simu mpaka nyumbani nijue labda kuna tatizo. Upo sawa. Namuuliza mke wangu nimekukosea? Hapana. Kila kitu hapana. Sasa nini shida inakufanya unakuwa hivi? Nikaona ni bora tu nikutafute shemeji yangu, huenda kuna jambo unalijua kuhusu yeye. Maana muda wote ukimuuliza anasema kazini. Kuwa wote mnafanya kazi sehemu moja. Huenda kuna kitu shemeji yangu unakijua, naomba tu uniambie.
Shem. Mimi sitaki kukuambia kwa sababu naogopa. Alafu ukizingatia mke wako ni rafiki yangu mkubwa sana. Atakapojua mimi nimekuambia wewe hichi kitu atajisikia vibaya na atanichukia pia.
Yaani kitu ambacho bado ukijui shemeji, mimi nakuhakikishia kwamba usalama utakuwepo. Yaani sijui kuhofia, sijui kuharibiana CV. Hiyo kitu hakitatokea. Nadhani ndio utakuwa unakiogopa hicho.
Hapana. Hapana Shem, siwezi kukuambia hicho. Labda ukamuulize mtu mwingine. Kiukweli siwezi kukuambia Shem. Yaani kama ni hilo uliloniitia Shem, bora niache niondoke. Siwezi nikakwambia nitaanzia wapi sasa?
Hapana shemeji, sikia shemeji yangu nikwambie. Unajua wewe ndio shemeji yangu ambaye nakutegemea sana kwenye mambo yangu yani. Ndio vitu vingi huwaga nakushirikisha wewe. Ana marafiki wengi yule rafiki yako, lakini sikuwaona wote hao. Ndio maana nikakupigia wewe simu. Kwa sababu najua wewe unavifahamu vitu vyangu vingi ambavyo navifanya na yeye.
Okay, Shem, mimi nitakwambia. Lakini nakwambia kwa sharti hili.
Moja. Yaani kwenye sharti hapo shemeji, hata ukiniambia masharti 10, yote mimi nitayatekeleza. Ili mradi tu mimi uniambie ukweli shemeji yangu.
Shem, mimi sitaki unitaje kwa mke wako kuwa mimi nimekuambia, na usije ukasubutu kutaja jina langu.
Shemeji, siwezi, nakuhakikishia tena siwezi. Natambua nyinyi ni maswaiba kwa muda mrefu, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Mimi nakwambia, lakini we ni mtu mzima, kama ni wakuelewa utaelewa, lakini shem, kama nilivyokuambia, sitaki kusikia kitu chochote shemeji yangu. Naomba heshima ibaki hapo hapo.
Narudia tena, nakuhakikishia shemeji yangu, tumekaa hapa chini ya miti. Haki ya Mungu nakuapia, sitoweza kufanya jambo lolote kuhusu wewe. Simwambii kitu chochote. Na hata kaa ajue nani kanambia hizo taarifa. Wewe tu kuwa muwazi, niambie tu shemeji yangu, nakuhakikishia.
Kweli?
Wewe niambie tu shemeji.
Yaani shem, kiukweli mke wako alikuwa na mahusiano hapo kazini na alikuwa na mpenzi wake, walikuwa wanapendana sana, hadi kila mmoja alikuwa anajua kuwa huyo ni mume wake, lakini ni mimi tu ndo niliokuwa najua kuwa huyo sio mume wake, ni hawala tu, mume wake yupo nyumbani. Lakini huyo kaka huyo, bahati mbaya wiki iliyopita akawa amepata ajali, akawa amegongwa na gari, bahati mbaya akafariki. Na huyo kaka walipendana sana na mke wako. Kwa hiyo ndio hicho kinachomfanya mke wako anakuwa hana amani, na sio hana amani kwako tu, hadi kazini. Wewe unajua ni nini kilichomfanya mke wako akae nyumbani?
Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini huyu mwanamke yuko hivi?
Ndio hivyo sasa shemeji, yani mpaka hadi kazini alikuwa anashindwa kufanya kazi, mpaka hadi boss kaamua mpe likizo, na maana akikaa sawa atarudi kazini. Hapo alipo tu kapewa likizo kwa sababu ameshindwa, anashindwa eti kufanya kazi. Kwa hiyo shem, mimi ndio hicho tu ninachokwambia na ndio cha ukweli, lakini sina kingine cha kukwambia. Kama kuna kingine huko mlifanyaje huko, mimi ndio hicho tu basi.
Basi wanawake si wanapungukiwa na nini? Yaani mimi namuonyesha mapenzi ya kweli ndani ya nyumba, kumbe mwenzangu amewekeza mapenzi sehemu nyingine.
Hamna, mimi siwezi kujua hivyo, lakini ndio hivyo, mimi ndio nimekwambia hivyo basi. Kwa hiyo shem, mimi nimekwambia, lakini mimi sitaki yakawe makubwa. Mimi naomba yakaishe, sio unaanza kuongea si ni nini. Hamna shem,
Mimi nashukuru kwa taarifa, ila mimi nakuhakikishia sitomwambia kitu kama wewe ndio umeniambia. Siwezi kabisa.
kweli.
Na ukisikia nimemwambia siku yoyote jambo lolote litakalonihusu mimi, hata nikubembeleze vipi usije ukaniambia tena.
Sawa, mimi nimekuelewa shemeji yangu. Basi ngoja mimi niondoke kwa sababu naona nimekaa sana hapa shemeji yangu.
Basi sawa shemeji, mimi nashukuru kwa kunipa taarifa. Mungu akubariki.
Poa, tutaonana.
Haya.
Aya.
Wife. Mke wangu. Njoo.
Baba.
Fresh.
Mbona uko hivyo leo?
Unataka kujua kwa nini niko hivi?
Ndio.
Yaani kumbe huzuni zako zote unazoleta humu ndani, kumbe una lako jambo ndani ya nyumba yangu, si ndio? Sasa sikia, kwa taarifa yako, leo nimejua kila kitu. Sijui utanidanganya nini, sijui leo. Na ole wako uwe muongo kati ya nitakayoongea hapa. Utakachokipata. Sikia. Una mahusiano kazini kwenu. Vile vile mahusiano hayo mtu wako ulikuwa naye na mahusiano amefariki. Je, hizi taarifa ni za ukweli ama za uongo?
Nakuuliza, ni kweli au sio kweli?
Mume wangu ni kweli. Ndio nilikuwa na mpenzi ambaye nilikuwa nampenda. Yaani nilikuwa nampenda, kwa bahati mbaya kapata ajali juzi kafariki. Kwa hiyo bado nina majonzi. Yaani na hapo unavyoongea unafanya kunikumbusha.
Afu pumbavu wewe. Nitakumaliza wewe. Yaani hivi unanichukuliaje wewe? Eh? Unapata wapi ujasiri wa kuniambia hivyo?
Mume wangu, kwani sikwambia ukweli? Siku nataka ukweli wewe.
Kwa hiyo mimi kumbe siku zote ninazoishi na wewe ndani unaniletea mapenzi, si ndio? Gharama zote ninazokuletea ndani maana yake mapenzi yangu kwako kazi bure, sio? Sasa sikia. Wewe. Sasa sikia nakwambia, oh wewe. Hebu nisikie nikakutambalale. Wewe mpumbavu wewe.